Huku IEBC ikiingia siku ya pili ya ukaguzi ya wanaoazimia kiti cha gavana Tana River, gavana aliyeko madarakani Meja mstaafu Dhadho Gaddae Godhana alikuwa wa kwanza kuwasili katika afisi hizo akiandamana na mgombea mwenza Mahathe Loka, na hatimaye msimamizi wa uchaguzi kaunti hii Yona Ogalo akakabidhi cheti rasmi kutetea kiti hicho. Kurunzi ya Tana imekuandalia kwa kifupi matukio ya kabla, wakati na baada ya kuidhinishwa kwao.
Maliza kusajiliwa rasmi kama mgombea kiti cha ugavana kwa mara ya pili wa kaunti ya Tana River. Mnajua mimi nimekuwa hapo, mimi ndio defending champion. Wale wengine wakorofi wanataka kutuharibia kura. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kulingana na mudi ya wananchi, sisi tushakuwa endorsed. Tumekuwa endorsed by in different occasions. Tumekuwa endorsed from, yani tumetimiza masharti yote hata kabla ya IEBC. Tumetimiza masharti yote ya endorsement by the different forums in society. Na leo tumekuja hapa tupate now this makaratasi ya IEBC. We know that wale wenzetu wote wananchi sio kwamba wanawataka, they don't, hawataki, hawahitaji, kwa sababu kwa ile miaka tumekuwa hapa miaka 5, ukiongeza pia ile miaka ya nyuma kama mbunge, ni wakati ambapo tumeleta mabadiliko makubwa kule hapa Tana. Ukweli usemwe, hakuna jambo ambalo hatujalianza sisi, yani halijaanzwa na Godhana. Kupanuka au maendeleo yote yale yamefanyika katika kaunti hii, si North, si Delta, si Tana River, yote sisi ndio tumeanzisha. Mimi ndio nilianzisha nikiwa mbunge. Kwa hiyo kurudi kwangu kama gavana ilikuwa ni kutia nguvu ile ndoto ambayo nilikuwa nayo tokea mwanzo. Hata ofisi hii ya IEBC, hata hizi maofisi KMTC, ile mabadiliko ya hospitali, mambo mengi yale unaona, mpaka barabara hizi za lami wapi, zote nilizianzisha wakati ule nikiwa mbunge. Ndio nikawa mimi katika Kenya mzima namba 2 kwa development record. Mwa kwanza alikuwa Peter Kenneth, wa pili ilikuwa mimi. So tulikuwa tumeweka tayari msingi. Hata wakati nilitoka niliacha mambo yakisonga na nikarudi kuyaongeza zaidi. So tuna miradi mingi sana tumefanya, lakini mimi nikiangalia ndoto yangu hata haijatimia. Nina mambo mengi, nina mipango mingi ambayo ninataka hii Tana River niisongeshe zaidi ya pale nimefanya kwa hii miaka 5. So tumerudi tena kwa wananchi, tuombe kwamba wa vile tushapewa certificate, wananchi nao wapige muhuri wao ya kwamba sisi tupewe miaka ingine mitano, ili ile ndoto ambayo nilikuwa nayo ambayo wanaijua sasa, wameelewa vizuri, wamenielewa vizuri, tuweze kuikamilisha. So leo tunaingia mtaa.
Tumekuja kuwaonyesha ya kwamba wamechoma filamu. Wamechoma nini? Wamechoma nini? Kwa sababu hawana picha. Picha sasa ndio hii. Sasa tukakaa chini tukasema, kwa vile bado gavana yuko na kwa vile kina mama wameamua ya kwamba kiti ya women rep iende Gariseni, basi haki ni kwamba kiti ya deputy governor irudi wapi? Irudi wapi? Irudi wapi? Na sisi tukakaa tukasema hatutaki kutengeneza serikali ya upande mmoja, tunataka serikali yetu ikave kuanzia mwisho mpaka mwisho. Sasa tukachagua watu watatu, mama mmoja, no, mama wawili na wanaume wawili. Tukakaa timu tumeiunda, tukawafanyia interview. Tulipofanya interview, mwanamke wa kwanza alijitoa, wazee wakasema huyo hatawafaa. Mwanamke wa pili akapiga simu akasema yeye hataki kazi kwa sababu ana matatizo yake. Mwanaume wa tatu ambaye ni Mheshimiwa Abbas Kunyo akasema mimi nampisha mwenzangu. Unanielewa? Tana River hoye! Tana River hoye! So mwanaume wa tatu, candidate wa tatu ambaye ni mwanaume wa pili, kwa roho safi akampisha mwenzake kwa sababu hawakutaka mambo ya kuvurugana. Hapo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Hiyo ndio demokrasia, hiyo ndio demokrasia, hiyo ndio demokrasia. Sasa huyu ambaye ako hapa amechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia, na tukamchukua tukampeleka kwa wazee, tukiwa mimi professionals, kina mama, wanaume, vijana wote wa Munyoyaya pamoja na wazee wote wa Tana River, wakaenda wakamkubali na wakamtangaza rasmi kama deputy governor wa pili.
Nataka niwapatie salamu kutoka North. Watu wa North kutoka Bura kuelekea mpaka Balambala, mwisho wa hii constituency inaitwa mahali inaitwa Dirisa, unavuka mto. Wameniambia kwamba nije niwapatie salamu na nataka mpokee hiyo salamu. Waliniambia nilete ngurumo upande huu. Hiyo ngurumo mniambie ni nani, alafu ndio nipeane salamu. Akaniambia mpeleke hiyo ngurumo. Hiyo ni nani? Hebu tuongee tena. Huyo ni simba. Na huyo simba ni nani? Wakasema ya kwamba huyo simba si tushampokea, tushambariki, tunataka tano tena. Kwa hivyo nyinyi upande huu pia kura zenu wavulana kwa wasichana, kina mama, wazee, kura iende kwa Meja Gadaye Godhana. Tano tena, tano tena. Salamu ya pili wakaniambia kwamba ati Gavana Tana River hawezi kukaa miaka 10. Miaka 10 hawezi kukaa, akimaliza miaka 5 anaenda nyumbani. Sasa wakaniambia nije niwaambie kwamba, ujue ni salamu kutoka North, nije niwaambie kwamba Meja Gadaye Godhana hakuna kwenda nyumbani tano tena. Nimekubali hiyo salamu? Nimekubali hiyo salamu? Hebu kwa mikono. Tano tena, tano Huyu simba hapa. Sasa basi, wakaniambia wewe ni simba mdogo, simba mkubwa alafu simba mdogo, saidiana naye, mara kukimbia kimbia, kimbia kimbia, saidiana naye. Sasa simba mdogo
Wewe.
Huyo ni mdogo, si ndio? Sasa niko nyuma ya huyu. Sisi tumeshamaliza kazi. Nataka kusema hivi, kuna Raila Amolo Odinga siku ya tarehe 9 mwezi wa 8, kura yote iende kwa Amolo Odinga. Na akina mama mjue, kuna mama hapo anaitwa mama mshupavu sana, anaitwa Martha Karua. Ukimchagua Raila Amolo Odinga, umeshamchagua huyo mama. Ya pili, ya huyu tushamaliza. Tushamaliza ya huyu, si ndio? Haya, wacha niwaambie siri moja. Mimi naitwa Mahad Ali Loka. Hebu semeni Loka. Loka. Sasa fanya hivi kila mtu. Hebu fanya hivi. Tuna lock. Hiyo kura tushalo ni ya Meja Gadaye Godhana.
Godhana.
Kwa hivyo fungia mahali siku ya tarehe 9 unaenda unatoa, unapatia huyu Raila Amolo Odinga, Melissa Hadida, Juma Wario na hawa wengine ambao mshawapitisha tayari. Kwa hivyo